Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Fayattasilu almajlis ba'da salati al-asr. Kunna qad waqafna inda qawlihi rahimahullahu ta'ala walqanituna almuti'una, walqanituna almuti'una, ikiwa ni neno la 26. Walqanituna almuti'una. Qanituna katika Qur'ani maana yake ni wale wenye kutii. Alqanituna, hata ikija alqanitat, alqanituna, afwan, alqanituna maana yake almuti'una, wenye kutii. Hivyo walqanitati, yani muti'at. Lakini qawluhu azza wa jalla fi al-Baqara kullun lahu qanitun maanahu muqirrun. Neno qanitun katika surat al-Baqara aya 116, kullun lahu qanitun, basi anakusudia muqirrun, yani wote kwake Allah subhanahu wa ta'ala ni wenye kukiri. Wakadhalika fi surati ar-Rum, vile vile neno qanitun katika surati ar-Rum aya 26, walahu man fi samawati wal ardi kullun lahu qanitun, yani muqirruna bil ubudiyya, ni vya kwake Allah subhanahu wa ta'ala vyote vya mbinguni na vyote vya ardhini, na hivyo vyote kwake yeye vimekiri uabudiwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na ustahiki wa kuabudiwa jalla jalaluhu, yani muqirruna bil ubudiyya. Kwa neno qanitun maana yake ni muti'un, walqanitun walqanitina walqanitati, yani walmuti'ina walmuti'ati, isipokuwa tu qanituna katika aya sura al-Baqara 116 maana yake ni muqirrun. Maana hii ambayo imekuja katika muqirrun kwenye surat al-Baqara 116, qanituna surat al-Baqara 116, ndiyo maana hiyo hiyo iliyopo katika surat ar-Rum 26, walahu man fi samawati wal ardi kullun lahu qanituna, yani muqirruna bil ubudiyya. Wa ila hadha ashara an-Nadhim rahimahullahu ta'ala biqawlihi al-qunutu kullu al-qunuti fihi fahuwa at-ta'ah kama rawa tafsirahu al-jama'a illa alladhi fi ar-Rum ma'aha al-Baqarah fahuwa muqirruna lahu dhul maghfirah, isipokuwa ile ambayo ipo katika Rum pamoja na sura al-Baqara, fahuwa al-muqirruna lahu dhul maghfirah, yani mwenye msamaha, anamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Neno la 27, neno kanz. Wa kullu kanzin fil Qur'ani fahuwa al-malu, kila neno kanz, kanz katika Qur'ani inakusudiwa mali, hazina ya mali. Illa alladhi fi surati al-Kahf, isipokuwa neno lilokuja katika surat Kahf aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, surat Kahf aya 82, wa kana tahtahu kanzun lahuma, wa kana tahtahu kanzun lahuma, na nyuma ya huu ukuta ambao Khidr aliunyanyua, Musa akamuuliza kwa nini umeunyanyua, ungechukua malipo kwa kunyanyua ukuta na kuutengeneza? Akamwambia huu ukuta ulikuwa ni wa watoto wawili mayatima. Watoto hawa walikuwa baba yao alikuwa ni mtu mwema, na humu amewaachia hazina kanz, amewaachia kanz. Nini maana ya kanzi katika aya hii? Kanz katika aya hii, fa innahu arada suhufan wa ilma, amekusudia kulikuwa kuna nyaraka na elimu, kulikuwa na vitabu na nyaraka za elimu, sio kanzi ya mali. Nyuma ya ule ukuta hapakuwa na mali kwa maana ya pesa, dhahabu na nini. Kulikuwa na kanzi, hazina, lakini ni hazina ya nini? Hazina ya elimu na vitabu. Kwa hiyo kanzi katika Qur'an, walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata, kanzi katika Qur'ani ikija inakuja kwa maana ya nini? Ya mali, isipokuwa neno kanzi lililokuja katika surat Kahf, yeye amekusudia Allah subhanahu wa ta'ala elimu na vitabu, vitabu na elimu. Qala an-Nadhimu rahimahullahu ta'ala, kullu wa kullu kanzin fahuwa al-malu ada bilkahfi fahuwa al-ilmu kul musaddida, fahuwa al-ilmu kun musaddida au kun musaddada, kun musaddada, kuwa ni mwenye kuwafikishwa na kuthibitishwa na kusadadishwa. Tayib, an-nikah, neno nikah, afwan, kabla ya hapo neno misbah, neno la 28, neno misbah. Wa kullu misbahin fil Qur'ani fahuwa al-kawkabu.
Neno misbah maana yake ni kaukab katika Qur'ani, nyota. Almisbahu na maana yake ni nini? Kaukab. Walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha, bimasabiha. Masabiha ni jamu ya misbah. Kwa hiyo ni ile ile tu. Anakusudia nini? Tumeipamba mbingu ya dunia kwa nyota. Yani bimasabiha ni bilkawakib, bilkawakib, kwa nyota. Illa alladhi fi surati an-nur, isipokuwa neno misbah lilokuja katika surati an-Nur. Misbah pale Allah hajakusudia nyota. Surati an-Nur aya 35 Allah amesema almisbahu fi zujaja, Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkatin fiha misbahu, almisbahu fi zujaja, azujajatu kaannaha kawkabun durri'u yuqad au tuqad kama fi alqiraa. Almisbahu fi zujaja fa innahu as-siraju nafsuhu. Misbah aliyokusudiwa hapa amekusudia taa. Amekusudia nini? Amekusudia taa. Almisbahu fi zujaja, azujajatu kaannaha kawkabun durriyun, kawkabun durri'u, durri'u imekuja katika qiraa namna hiyo, kawkabun durri'u yuqad au tuqad min shajaratin mubarakatin zaitunatin la sharqiyatin wala gharbiyya. Hiyo ndio maana ya misbah katika Surat An-Nur, kwa maana ya misbah, taa. Yaqulu an-Nadhimu rahimahullahu ta'ala, wa kullu misbahin bihi falkawkabu illa alladhi bin-nuri ya muhadhabu fa innahu as-siraju duna ma mira fi khamsatin ba'da 30 tura. Fi khamsatin ba'da 30 tura, asudia katika aya ya 35 ya Surat An-Nur. Siraj kwa maana ya nini? Kwa maana misbah kwa maana ya siraj, kwa maana ya taa ambayo imekusudiwa katika ile aya, duna mamira, pasi na shaka yoyote.